Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala ashrafi rusulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farrajaha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa alhiqna Allahumma bihi wa bi awliyaihi wa ahbabihi waktubna fi diwani almuhibbina lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma jzihi anna khaira jazaa wa khaira ma juziya ahadun an qaumihi wa an ailatihi. Amma ba'd, tuendelea na mada yetu ya vita vya shetani kupigana ama kupinga njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa kule nyuma, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum, msifuate vijinjia njia kando kando ya ile njia main road, fatafarraqa bikum an sabili, itawatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itawatoa katika njia ya usalama, kufika salama. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekariri sana akituambia, fa inna dhiba yaakulu min alghanami alqasiya alfadha alhadha, yani mbwa mwitu yuamtegea yule mbuzi ama kondoo aliyetoka katika foleni ya njia kuu ya kufuata group. Kwa hivyo Mola atuambia wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kwa maana wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, hii njia yangu niliyoiweka ya kuoa ya nikaha ndio njia ambayo itawafaulisha, ndio njia itawajengea community, ndio njia itawapa peaceful, ndio njia itawapa utajiri. Utajiri sawa ni utajiri wa mali au utajiri wa akili au utajiri wa kutosheka, yani uwe ghaniyun mustaghni, yani tajiri ambao umejitosheleza mwenyewe kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wamwamini Mola wako na imani yako kamili. Mola atujalie ni katika hao. Kwa hivyo mwanzo tuendelea kumaliza zile hadithi, alafu ndo tueleze hatari kubwa zaidi ya zina. Atuambia Al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi pia kutoka kwa Sayyidina Anas radhiallahu anhu qala ala uhadithukum bihadithin samituhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, hebu niazimeni masikio yenu niwaelezee mazungumzo ambayo mimi mwenyewe Anas nimeyasikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Anas awaambia wenzake katika maswahaba na katika tabiina, niazimeni masikio, tashwiq ala, yani awatia shauk, awatia mahaba na usikivu kwa makini. Asema la yuhadithukum bihi ahadun ghairi, hakuna mtu mwingine ambaye atawaelezea haya na waelezea isipokuwa ni mimi. Ina maana hiyo ilikuwa ni chemba baina yake yeye na Mtume. Anas alikuwa akimsaidia Mtume nyumbani kwake. Anas mama yake alimpeleka nyumbani kwa Mtume kutoka ni mdogo, akamwambia huyo nimekuachia wewe. Kama yule mke wake Imran alomwambia Mola direct kwamba huyu aliyoko tumboni nitakuletea wewe msikitini atumikie, na mamake Anas alimpeleka Anas kwa Mtume akamwambia huyu nimekuachia wewe, ni milki yako, ni wako, mtumie vile utakavyo. Sasa Anas ajisifu hivyo akasema, asema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume yakulu akisema, inna min ashrati saa, hakika miongoni katika dalili za kiyama, an yurfa alilmu, mwanzo elimu itapotea, elimu itapotea. Je, ni Mola ataipoteza elimu? Ni Mola, kadari ya Mungu, qadauhu wa qadaruhu. Lakini kwa matendo yetu sisi, sunnat Allah, kwa matendo yetu sisi hatusomeshi watoto, hatuwazingatii walimu, hatuwajali wanaosimamia mambo ya elimu ya dini. Tuko ulimwenguni tu tutembea, tuko angani, yani hatujui tutaanguka wapi. Mwenyezi Mungu atupe salama. Kwa hivyo ni sisi wenyewe, na Mungu akatukubalia. Haya, endeleeni. Atakaye mimi nitambarikia, ataendelea na lile atakalo yeye. Atuambia an yurfa ilmu, mwanzo elimu itapotea, itakuwa hamna katika jamii. Wayaqillu rijal, mwanzo wayakthuru aljahlu, Ujinga utakuwa mwingi, elimu itapotea ya dini, alilmu kwa maarifa, na ujinga utakuwa mwingi, na ujinga utakuwa mwingi. Wayakthuru zina, na zinaa itakuwa nyingi, nasallallahu salama ya Rab. Wayakthuru shurbu lkhamr, na unywaji wa pombe, unywaji wa tembo utakuwa mwingi. Wayaqilu rijal, na wanaume watakuwa kidogo. Wayakthuru nisa. Nani alomwambia huyu mtume maneno haya sallallahu alaihi wa sallam? Kwani huyu mtume ajua mambo ya ma baada zamanihi, yani ajua mambo yatakayokuja baada ya zama zake? Hajui. Nani alomwambia? Hii ni direct kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata Jibril hawezi kujua, hata malaika yote hawezi kujua, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, kwa sababu ajua wale maswahaba imani zao zilikuwa thabiti, na ndio maana wakafanya mambo thabiti, na tabiina ikawa thabiti, tabiina ikawa thabiti. Kwa leo sisi tumekuwa hivi tulivyo, hivi tulivyo. Yani haramu ni ile ambayo hukuipata, ile ambayo umeipata iko karibu yako wewe huwa si haramu, ni halali. Tumuomba Mwenyezi Mungu thabati, yani ndio muhimu ya Rabb, muhimu. Wayaqillu rijal, wanaume watakuwa kidogo. Wayakthuru nisa, wanawake watakuwa wengi. Wanaume watakuwa kidogo, wanawake watakuwa wengi. Hatta yakuna li 50 mra'at, hatta yakuna li 50 mra'atun alqayyimu alwahid, mpaka wanawake 50 watakuwa wakisimamiwa na msimamizi mmoja. Hapa ni kama kuna kinaya, pengine wanawake 50 waendelea shughuli zao za kistarehe na mwanaume mmoja, yawezekana. Yawezekana ikawa wanawake wako wengi majumbani, hakuna mwenye kuwaoa na wamekaa nyumbani, kwa hivyo msimamizi mwanamume mmoja, na mfano huo, yani yaweza kuingia yote. Hii ni hadithi sahihi ambayo haina shaka, imepokewa na Sayyidina Anas, na aliyopokea huku chini ni al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo hiyo ndo hadithi, picha ifahamike vizuri. Hadithi nyingine tumalizie hii alafu tuingie rasmi undani wa mambo ya zina. Taban mwanzo hata tutoe picha ya ulimwengu iliyoko. Bwana Hamud Anwaijiri atuambia, wa amma zina faqad ju'ila lahu aswaqun ma'rufa fi kathiri min albilad. Kuhusu zina imewekewa masoko, imewekewa maduka maarufu yanayojulikana katika ulimwengu. Atuambia yamewekewa masoko maarufu katika ulimwengu, allati yantasibu ahluha ila alislam, tena madola ama serikali ambazo zijinasibisha na Uislamu. Zina imewekewa masoko, imewekewa maduka special, na pengine watu wana sindano zile za kuondosha kisonono au kuondosha ugonjwa wa zinaa. Kwa hivyo na serikali hizo zadai kwamba serikali za Kiislamu, zadai kwamba ni serikali za Kiislamu. Wama yufalu fi ghairi al-aswaq akthar wa akthar, na yanayofanyika nje ya hayo masoko ni zinaa nyingi zaidi na nyingi zaidi ambazo kwamba hazitajiki. Kisha akatwambia waqad waqa'a shay'un min dhalika fi al-madhi ala yadi ibahiyina min al-firaqi al-marika fi al-umma, na mambo kama hayo yamepita katika vile vipote vinaodai Uislamu pia lakini wako nje ya Uislamu, yani matendo yao si ya Uislamu. Atuambia kama historia. Kalkaramitu, Karamitu alikuwa ni pote hili la watu walidai kwamba wao ni Waislamu, wakamiliki na Misri pia, Egypt na sehemu kadhaa walimiliki, wakadai kwamba wao ni Waislamu, wakawa yani hakuna mambo ya mawalii katika ndoa, hakuna mashahidi, ni wewe na mwanamke ukimpata endelea naye, yani come to stay, njoo tukae tuendelee na maisha. Naudhu billahi min dhalik. Alladhina abahu zina, ambao walikuwa walihalalisha zina, wakana yartakibunahu bisuratin jamaiya, na wakawa wafanya zina kwa picha ya jamaa, group, yani subhanallah. Na haya leo ndo yameenea zaidi, yani watu watatu, wanne, watano watakuwa sehemu moja, pengine rumu moja, wanaume watano, wanawake watano, au pengine wanawake 10, wanaume watano. Ni mambo yamefanyika katika history na yamefanywa na wanaodai Uislamu. Na leo twayaona na twayaona. Mwenyezi Mungu atupe salama na watoto wetu, kwa sababu zimefunguliwa hizo YouTube, zimefunguliwa sijui hizo magoogle na vitu vingine ambavyo mengi ni mabaya zaidi kuliko mazuri. Na hata kama hutaki pengine utakiona kitu kingine kwa lazima ukiona. Walwuqu fi zina al-yawm bata amdan makshufan wa sarihan wa maisuran. Na kuingia katika zinaa leo, ulimwengu wetu huu wa leo, ni kitu kiko waziwazi, kiko kimefunguliwa, kimepewa nafasi. Kuna hiyo sijui uhuru au haki ya binadamu, mpaka mashoga pia huambiwa ni haki ya binadamu, na mengine yote huambiwa ni haki za binadamu, hata mtu kutembea na jibwa. Yani wanadamu wamebadilika, wamekuwa hayawani. Wanadamu wamekuwa hayawani. Hindu aliuliza, au atazni alhurra, mwanamke wa kiungwana aweza kufanya kitendo cha zinaa? Na yeye alikuwa atoka katika ukafiri, katika Ukureshi. Akashangaa. Leo imekuwa si chochote si lolote. Na pengine mashule yetu, wacha tufungue saraha, na pengine mashule yetu yalazimishwa na serikali, mashule ambayo kuna wasichana au kuna wavulana na wasichana, lazima waweke condom. Kwa nini lazima waweke condom? Wale ni wanafunzi wasoma. Alafu na nyinyi serikali mmetuambia hatufai kumwozesha mtoto chini ya miaka 18. Na huyo mwana msichana anayesoma huko ni chini ya miaka 18. Kwa nini mweke condom? Kwa hivyo ndio hizo sehemu ambazo kwamba zimewekwa hayo. Yako haya mambo. Na kama sehemu nyingine hakuna, lakini kwetu ziko. Zimewekwa mashule ni secondary na ma college na ma university zimewekwa. Kwa nini kuwekwa? Kuna target gani hapo? Wala takrabu zina, ina maana huku hakuna. Ni mambo lazima tuyaeleze maadhiratan. Yani tutafuta udhuru kwa Mola wetu peke yake, hatumjali mwingine yote. Sasa tuambia hatta ghada amdan amdan hatta wallahu almusta'anu min asrina tatafannanu wasailu al-i'lam. Katika zama zetu hizi wasailu al-i'lam, yani hizi zombo za matangazo na habari zote zimerusha kwa wingi mambo hayo. Jamii anwaiha watatalakaha fi ardhi zina, yani hutangaza haswa zina au husisitiza zina nyingi katika zombo za habari. Watazini al-ahri, na kuipamba ile zina, yani zina kuifanya ni kitu chepesi, yani ni kitu simple tu, ni kitu adi. Watakariri ad-diara, na kukubali majumba ya madangiro, yani majumba ya madangiro, majumba ya hawa malaya ama hawa wenye kufanya vitendo vibaya. Fi awsati nasi, watu wa kawaida tu, si wale watu wabaya sana, watu wa kawaida tu. Alafu kuna na nidhamu hapo, lazima kila wakati wakapimwe, waende hospitali, ati kuna health, wenda kwa tibu. Subhanallah, subhanaka hadha buhtanun adhim. Hayo ni mambo ya hatari. Hatta ghada dhalika amdan adiyan, mpaka hilo limekuwa ni jambo la kawaida. Wa tabiiyan, nature tu, yani ni kitu nature tu, kwani nini? La budda min wuquihi min arrijali wan nisa, lazima utaingia wanaume na wanawake, lazima. Bali ni sehemu wameitengeza kwa uzuri zaidi, wameipamba uhisi kama kwamba uko peponi, lakini pepo ya uongo ya Dajjal, ya Iblis, ya Shetani. Kama anna kathira min ad-duwali al-muntamia lilislam, vile vile dola, serikali nyingi zinazonasibisha na Uislamu, ambazo zimenasibisha na Uislamu, fadlan an ghairiha, licha dola nyingine, yani tuache dola nyingine, serikali nyingine, serikali zinazoinasibisha na Uislamu imeweka mambo hayo na ushahidi huko. Kad swaghat qawaninun la tuhrimu zina, la tuharrimu zina, zimeweka kanuni, zimeweka sheria ambayo haiharamishi zina. Wala tuaqibu murtakibihi, wala hazimwadhibu mwenye kutenda hayo matendo hayo ya zina. Hakuna mtu akizini ati apigwe mbati 100 au akiiba katwe mkono, hizo hakuna. Na wao wenyewe hujiita serikali za Kiislamu. Bal manahat tarakhiswa li baadhi dur, bali zimetoa permit kwa baadhi ya majumba, zimetoa permit kwa baadhi ya majumba kusadikisha neno la Mtume Sallallahu alaihi wasallam, itakithiri, itaenea, itadhihiri, itakithiri, itadhihiri, itaenea. Riwaya tatu hizo tofauti tofauti. Limumarasati albaygha, kufanya kitendo cha zina, wal i'lani anhu duna haraj, na kutangaza bila ya kujali, bila ya kuhesabu kwamba ni makosa ama ni madhambi. Hiyo ndo picha ambayo tumependa kuitoa kwa mukhtasari kuhusu zinaa. Itaenea, na ikienea tumeambiwa na Mtume, hii hadithi ya mwisho atuambia idha kathura zina, idha iktaraba saa, idha iktarabat saa, yani kathura zina, kiama kikikurubia, ni kila kikikurubia zinaa itakuwa nyingi zaidi, na zinaa ikiwa nyingi zaidi, ghuriku, watu watagharikishwa. Kugharikishwa ni vipi? Ummati Muhammad huwagharikishi wote. Hilo ni ombe liliomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliliomba. Lakini idha kathura fihimul fahisha, uchafu ukizidi watagharikishwa, si wote. Waweza kugharikishwa nchi kama 10 zikabakia nyingine. Zaweza kugharikishwa nchi moja ikagharikishwa, lakini wakagharikishwa wale watu wabaya zaidi, na waweza kugharikishwa wabaya zaidi na wasiokuwa wabaya. Hilo ni jambo ambalo Mungu mwenyewe yuwafanya atakalo. Sasa tumeambiwa hiyo ni ahadi kwamba zinaa ikienea na adhabu haiko mbali, na tumesoma hadithi pia ambayo imetuelezea hivyo. Sasa lengo zaidi ya kueleza haya kabla hatueleza matatizo ya watoto wa zinaa ni kwamba lazima tumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ikiwa Mtume ametuambia kwa kila ikikurubia kiyama na zinaa itazidi, itashadidi, na tumeiona, twaiona waziwazi ama twaiona kwa kusikia ama twaiona kwa dalili. Hivi hiyo yaumu haflati Riyadh, siku ya hafla ile ya Riyadh ya Saudia, wewe una shaka gani kwamba kuna zinaa ilipatikana pale? Na kama una shaka basi wewe bado hujakuwa mwanadamu kamili wa kuhukumu akili yako. Una shaka gani siku ile pengine talaka ngapi zilitoka? Wale wenye kuachwa ni wajani, watamtegemea nani baada ya yule mume alomwacha? Yani Dajjal kwa msaada wa, yani hii yaitwa firqat dajalia, yani ni kipoti cha madajjal. Dajjali ni waongo, muongo yote aitwa Dajjal, lakini yule atakayekuja haswa ndo atapewa zile power na Mola kama alivyopewa Ibilisi kufanya vituko, kufanya maajabu. Ila mwenye imani peke yake ndo atafaulu. Mwenye imani na mwenye kusoma Suratul Kahfi mwanzo, aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Na yule ambaye aomba dua katika swala kila siku, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Kila mwenye kuswali swala yake ikawa yasihi hataingia katika zinaa, hilo 100%. Kila mwenye kuswali swala yake ikawa yasihi hataingia kwenye zinaa. Na swala moja kusihi na kutimia swala yake ni hii, ni dua tuliowekewa na Bwana Mtume. Hii dua tuliowekewa, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, mwanzo nailinda na adhabu ya kaburi, wa min adhabin nari, na adhabu ya motoni, wa min fitnatil mahya, na nailinda kwako wewe Mola na fitna za uhai zilioko, wa min fitnatil masihid dajjal, najilinda pia na fitna ya hoyo mwenye kuzunguka ulimwengu mzima isipokuwa Maka na Madina. Manake Masih manake mwenye kuzunguka, ad-Dajjali muongo. Kuna Masih al-Sadiq, Sayyidina Isa alayhi salam, pia aitwa Masih, yani azunguka kila sehemu, habaki sehemu moja. Lakini yule ni Masih Sadiq, huyu ni Masih Dajjal, atazunguka na atakuwa azunguka na uongo na propaganda na diaya, yani uvumi usiokuwa wa ukweli. Na ukitaka kuhuishia babu yako umuone au kipenzi chako aliofariki, anao uwezo, Mola amempatia. Kwa nini Mola kumpatia? Mola hufanya atakalo kwa amtakaye. Na mambo kama haya yaitwa mambo ya ajabu. Kuna sampuli fulani ambazo kwamba zimeelezwa katika sheria. Kuna istidraj, Mungu yuampa mtu uwezo Akafanya jambo la ajabu, lakini Mola atuambia sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawachukua tu kidogo kidogo, hawana habari wao. Lakini wa umli lahum, na wapa muhula na wapa muda, inna kaidi matin, yani muoteo wangu, subira yangu ina undani, usitake kuingia ndani hutoijua. Lakini Mola mwenyewe asema ni istidraj kwenye Qur'an ametuambia. Kwa hivyo akifanya vituko kama hivyo, we muumini uliosoma na elimu, manake haitoshi imani, umesoma na dini, utajua kwamba huyu ni Dajjal, na ni yule tulioelezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mola ametuambia. Kuna mwingine huwa ni karama, ikiwa si mtume. Karama ni mja mwema, aonekana hamsalawati, hamdhulumu mtu, hamnyang'anyi mtu, hiyo yaitwa karama, miujiza ya mitume wenyewe. Kisha kuna nyingine yaitwa ihana. Ihana ni vice versa, yani pengine mtu adai kwamba mimi ni mkubwa ama mimi nina uwezo kadhaa, ngoja nitakufanyia jambo kadhaa, likawa kinyume chake. Hiyo yaitwa maajabu pia ya kinyume. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alidai yeye ni mtume. Kuna mtu mmoja akaenda akamwambia, jito langu moja ndo laona, la pili halioni. Basi kwa hivyo nitaka na hili la pili nalo lione. Akamgusa hapa na lile la pili pia likawa halioni. Hiyo yaitwa ihana. Mkono haufanyi jito la pili pia lisione, lakini Mola amemuonyesha ihana. Kwa hivyo kuna istidraj, kuna karama, kuna miujiza, kuna ihana, kuna mauna tu, msaada tu. Wewe tu mfano umekaa hapa waomba upate milioni 1. Wewe tu mtu wa kawaida kama mimi, si walii, si adui wa Mungu, si mtu mwema, ni mtu tu wa kawaida. Ukamwambia ya Rabbi, niteremshie na mimi 100,000 hapa. Mola akakuteremshia hapo hapo. Hii yaitwa iana, ni msaada umemuomba Mola na Mola amekupatia, si kwa sababu wewe ni mbaya ama wewe ni mzuri. Mambo kama haya yako. Kwa hivyo ni muhimu tusomeni dini yetu. Dini yetu ya Kiislamu haikubakisha jambo ila imeeleza. Zinaa imeenea na itazidi kuenea kwa sababu ya nyoyo zetu chafu. Lakini lao itapatikana group ambayo itakuwa ni mzuri, yaweza kupotea kisha baadaye pengine ikarudi. Na Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ni wenye uwezo wa kuiondosha hiyo zinaa kwa uwezo wake Mola, kwa msaada wake, na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.